Taasisi ya kiserikali ya mpango wa upokonywaji wa silaha na urejeshwaji katika maisha ya uraia kwa wapiganaji wa zamani unaoitwa PDDRCS umepata msaada wa chakula na mavazi kwa kuhudumia wapiganaji waliojiripoti. Huo ni msaada toka shirika la vijana kwa ajili ya maendeleo ya kijamii AJDC kupitia mfadhili wake IPI Marekani. Ni unga wa sembe, mchele, maharagwe na mkaa wa kupikia. Kwa mavazi ni pamoja na nguo za kike na za kiume, mavazi ya siri na gauni pamoja na viatu. AJDC imewapa pia godoro ndogo ndogo kwa ajili ya kulalia. Zoezi la magabiziano limefanyika kunako ofisi ya PDDRCS mjini Uvira. Bubasha Tangania David ni mratibu wa AJDC, anaeleza.
Vijana ambao tunafuatilia masuala ya amani Uvira, Fizi, Mwenga, tuna ile jukumu ya kuchangia kwa ujenzi wa nchi, pia tuna ile jukumu ya kutafuta namna gani amani itarejea. Sisi kama shirika la HDC tuko pirika pirika kabisa kufanya kazi mbalimbali za kurejesha amani hapa Uvira, Fizi, Mwenga. Kwa sababu ya nini? Este ya Kongo, tukipendelea sana makundi ambayo yanashikilia silaha katika nyanza za kati na za juu waweke silaha chini, wao kama vijana kama sisi waje tujenge nchi kwa amani na tuendeleshe nchi yetu ya Kongo. Ni kwa hiyo sisi AJDC tumeleta mchango mdogo wa chakula na mavazi kwa hawa ambao wamekubali mwito wa Mheshimiwa Rais wa nchi na pia kupitia mkuu wa PDDRCS ambaye ni Mheshimiwa Tommy Tambwe. Sisi kama shirika la AJDC tuko hapa kama kuexecute miradi mbalimbali ambayo inalenga kuleta amani yenye kudumu kwa Kongo, kwa Uvira, Fizi, Itombwe, Mwenga kwa upekee. Msaada wenyewe unaundwa ngambo ya chakula, tunakuwa na mchele, tunakuwa na unga, tunakuwa pia na makaa, tumeleta maragwe na mambo mengine ya kusindikiza hiyo chakula. Pia kwa yale ambayo haiko chakula tumeleta matela ya kuwasaidia nafasi ya kulala. Pia tumeleta manguo mbalimbali yenye itasaidia wao kuondoa ile yao ya pori na wao wavale kama sisi vijana wa hapa mjini. Pia tumekumbuka kati ya wale ambao wamekubali deja programme kuko wa mabinti wamo, na tumewakumbuka pia, tumewaletea mavazi yenye inawastahili. Asante.
Mratibu huyo ameongeza kuwa shirika lao linajimudu pia katika mchakato mzima wa kutafuta amani. Wakili Matabishi Rashidi Samuel ni mkuu wa tawi ya PDDRCS katika tarafa za Fizi, Uvira na Mwenga. Amefurahia hatua ya AJDC kukumbuka waliotoka porini kwa nia ya kuja kujenga amani.
Tunashukuru sana shirika la AJDC ambalo ni partenaire wa PDDRCS hapa kwetu Uvira. Ili shirika kuleta msaada wake, kwa kweli sisi tunaikamata kama vile kawaida, sababu wao walianza kuappuyer programme ya désarmement, démobilisation, relèvement communautaire et stabilisation sio leo. Acha niwakumbushe kwa wakati imepita kidogo, ni AJDC ameorganize hapa Uvira kikao ambacho kiliita makundi zinazoshika masilaha kinyume na sheria, na wakaja kukafanyika hiyo atelier pa Kiromoni, na hiyo atelier coordinateur national wa PDDRCS yeye mwenyewe ndiye amekuja hapo na gouverneur wetu wa Sud Kivu na chef de bureau wa MONUSCO pa Bukavu Manyema, Sud Kivu Manyema, walikuwa wote kwa hicho kikao ambacho AJDC ameitisha, na yale makundi yote yanayoshikilia silaha kinyume na sheria yamekubali kwa hiyo siku kwamba wanaadhérer kwa programme, kwa processus ya désarmement, démobilisation, relèvement communautaire et stabilisation. Ni hapo Ninaweza kuambia ikiwa yale makundi yamekubali sasa, leo wamekuja na tayari wanakuwa ndani ya site, wanahitaji sasa wao appuyer, sababu AJDC iliparticipe kwa kusensibiliser yale makundi ili itoke maguguni, ili kwamba waje wajenge amani kwa nchi yetu. Msaada huu tunashukuru AJDC sababu wameenda kuona kama ni ukamilifu kwamba wanaweza sasa kuaccompagner PDDRCS kwa hii appui en vivre et en non vivre. Ndio kwa maana sisi kama vile antenne ya Uvira Fizi Mwenga tunaenda kushukuru huu partenaire AJDC na IPI kwa hii kazi ambayo wamefanya. Kwa kweli haya ni matunda, ndivyo rais wetu anavyo pendezwa na kiongozi wetu wa PDDRCS kwa ngazi ya national. Ni hii anaambia mashirika ambazo zinatafuta ujenzi wa amani zije tujenge amani, na AJDC imekuwa ya kwanza kupiga paa yake ili kwamba amani irejee. Ni hivi tunapokea hii msaada kwa faida ya wale warandi ambao tayari wanakuwa kantone katika ile site yetu hapo Pasongo. Kwa kweli tumepokea sake 20 za unga, sake 10 za mchele, sake 4 za maharagwe. Tumepokea vikwembe vitatu, tumepokea duzene moja ya soutien, na tumepokea duzene 50 za masous-vêtements, tumepokea duzene 50 ya sengle, tumepokea pantalo 70, tumepokea triko 70, tumepokea matela 15, tumepokea viatu vya wanamke 5 na sake 2 za makaa. Kwa kweli ni msaada ambao unakuwa consistent kwetu. Warandi watajisikia vizuri watakapotumia mchele, watakapotumia maharagi, watajisikia vizuri sana na watakapovaa vizuri kama vile wa vijana wengine wa mgini. Ni hiyo ndio tunahitaji. Tunaambia ingine maorganisation ambazo zingaliki zinatrene waje tusaidiane ili tujenge amani.
Simon Kangeta ni mwakilishi wa shirika la Kimarekani IPI linalosapoti AJDC katika utafutaji wa amani ya kudumu. AJDC ameahidia kutoa misaada mingine pale watakapofanikiwa.
IPI ni shirika linaloishi Amerika. Ile IPI ni Kiingereza, inaitwa ni Initiative for Peace Building International, iko basée Washington DC. Imeanza kazi zake na partenaire wake ni AJDC hapa Uvira. Kuna miaka mingi, karibu miaka 10 sasa, lakini tumeanza polepole nao tukiwasaidia kwa kutosha watoto wadogo wenye walikuwa ndani ya kijeshi. Baadaye tukaanza kuwaappuyer, kuwapatia pesa kidogo ya kufanya reintegration ya wale watoto. Sasa kwa leo tuna mradi mkubwa ni wa kurejesha amani, ndio tunaita Kifaransa ni rétablissement de la paix à l'est de la RDC, na ni tarafa tatu: Uvira, Fizi na Mwenga. Donc hii tumeanza na miradi mingi sana. Tumeanza na madialogue za ba ex combattants nadhani zilifanyika Kilomoni ile mwezi ya tatu, ilikuwa naleta ba responsable ya magroupe armé za mingi sana, ilikuwa à peu près 60 groupe armé, na tukaweza kuongea nayo kabisa, kulikuwa ba représentant ba mingi. Nafikiria kama coordonnateur wa antenne ya PDDRCS alisema kama hii ni matunda ya kazi ya sensibilisation yenye AJDC alifanya. Baadaye ya pale kukakuwa sasa wale warandi wanakuja wanaingia kwenye centre de transit. Alors mule mcentre de transit muko mabesoin fulani fulani zao, na ndio maana uliona hii msaada imekuja.
Wakati Bayer alipata hii kilio kutoka kwa AJDC kupitia partenaire wake étatique, na ndio maana hii msaada imekuja, c'est toujours kuapporter toujours ile appui. Na unajua kama shirika za tuseme ma ONG zinakuwaka toujours en appui au gouvernement, ndio maana hii msaada iko, c'est juste appuyer ile programme national, c'est par rapport ya ile masensibilisation yenye walifanya. Unajua kama sisi kama IPI tunatumika na watu wengi wa société civile. AJDC ni kikundi kingine kia société civile. Alors wakati wanafanya hiyo sensibilisation na maresultats zinatokea nzuri, na sisi tunasikia vraiment tuko encouragé kwa kuendelea kutumika en partenariat na programme ya PDDRCS na batu ya société civile.
Mimi ni Faraja Masa Raja Le Prince wa AC Company TV.